Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tazama, ni siku nyingine Bwana ametupa tafakari kutoka katika kitabu kile cha Marko sura ya 11 mstari ule wa 27 na 28. Nitasoma. Basi wakafika tena Yerusalemu. Yesu alipokuwa akitembea hekaluni, makuhani wakuu, waalimu wa sheria na wazee walimwendea wakamuuliza, unafanya mambo haya kwa mamlaka gani? Nani aliyekupa mamlaka ya kufanya mambo haya? Lakini Yesu akawajibu, nitawaulizeni swali moja, mkinijibu nami pia nitawaambia ninafanya mambo haya kwa mamlaka gani. Je, mamlaka ya Yohane ya kubatiza yalitoka mbinguni ama kwa watu? Nijibuni. Wakaanza kujadiliana, tukisema yalitoka mbinguni atatuuliza, basi mbona hamkusadiki? Na tukisema yatoka kwa watu, maana waliogopa umati wa watu, maana wote waliamini kwamba Yohana alikuwa kweli nabii. Basi wakajibu Yesu, sisi hatujui. Naye Yesu akawaambia, nami pia nitawaambieni nafanya mambo haya kwa mamlaka gani. Maneno haya tumeyasoma kutoka kwenye kitabu cha Marko sura 11 mpaka kuanzia mstari wa 27 mpaka mstari wa 32, 33. Maneno haya Yesu alikuwa wakiwa kwenye aidha nitaita mazungumzo, maulizano, maelezano hivyo na Mafarisayo wa maswali hayo ambayo tumesoma wamemuuliza Yesu. Lakini nataka niseme jambo moja katika hayo. Bwana anatufundisha nini? Hakuna kilichotokea. Kuna msemo unasema history repeats itself. Historia hujirudia yenyewe. Haya yaliyofanyika katika wakati ama kipindi cha Yesu bado sasa yamejirudia na yanafanyika katika kipindi chetu. Utaniuliza yanafanyikaje? Yanafanyika, nitakupa mifano miwili. Kwanza, yanafanyika kwa jinsi ambavyo mamlaka zinazotawala dunia sasa kulingana na majira na nyakati ambayo tulizonazo sasa za uovu, kama ilivyokuwa wakati huo, inazungumza, inauliza kutaka kujua mamlaka gani watu wanayo katika kuihubiri Injili. Na ndio maana kila mamlaka inasimama kinyume na Injili ya Yesu Kristo. Inapiga vita Injili ya Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu hawatambui mamlaka hiyo inatoka wapi. Kwa nini? Asilimia kubwa wa hawamjui Mungu. Watu hawamjui Mungu katika nafsi zao. Kwa maana kutokumjua Mungu, wamepoteza ama hawana hofu ya Mungu ndani yao, kiasi ambacho wanaweza wakahoji habari za Mungu, lakini hawawezi kuhoji habari za dhambi, zinaa, pombe na mambo mengine mabaya ambayo yanayofanyika, mauaji yanayofanyika. Hakuna mtu anafuatilia, hakuna mtu anahoji, hakuna mtu anafuatilia, lakini watu, mamlaka zote ulimwenguni zinafuatilia habari za Yesu. Shida ni nini? Shida ni historia inajirudia. Na Yesu alisema kama walifanya hivyo kwa mti huo mbichi, haya kwa mti mkavu watafanyaje? Watafanya. Kwa maana hiyo ni kwamba historia imejirudia katika kutokutambua mamlaka ya Mungu inavyotenda kazi na inavyotakiwa kutenda kazi hapa duniani. Jinsi ambavyo tumeingia katika kipindi ambacho ni cha uovu uliokithiri, tunaposogelea ule mwisho, ndio kipindi ambacho hata mamlaka zingetakiwa zimtambue Mungu, lakini ndivyo ambavyo zinavyozidi kukataa na kumkataa Mungu wa kweli na kupinga mamlaka ya Mungu wa kweli. Sasa hii inaonyesha kwamba kuna shida katika ulimwengu wa rohoni ambayo inaleta shida katika ulimwengu wa damu na nyama. Shida gani? Shetani yuko kazini katika kuangamiza, katika kutaka kufuta, kama alivyotaka kufuta mamlaka ya Mungu pale mwanzo katika bustani ya Eden. Alitaka kuifutilia mbali kabisa, na ndiyo maana hata Habili alipozaliwa alimfuta. Alikuwa anajua hatapatikana tena kutoka katika mkondo wa Mungu, lakini Sethi akazaliwa. Roho ovu iliyokuwa iko ndani ya Kaini ndiyo alikuwa ameipanda ibakie, lakini Kaini hakuweza kusimama kwa sababu mamlaka ya kuzimu iliyokuwa ndani ya Kaini haikuweza kusimama. Sethi alizaliwa na mkondo wa Mungu kaendelea. Na hivyo ndivyo ambavyo tunavyotaka kusema leo kwamba kwa jinsi yoyote ile, kwa mwanadamu awaye yoyote ile, kwa kauli iwayo yoyote ile, kwa mamlaka iwayo yoyote ile, hakuna mwanadamu anayeweza kuzuia kazi ya Mungu ama kumzuia Mungu katika utendaji wake. Mafarisayo walichukua haki yao katika sheria na Torati, wakajua kwamba wao ndio walio na Mungu, kwamba ndio wanaweza, wana mamlaka, kwa sababu walitambulika na mamlaka ya kimungu kupitia taifa la Israeli kule mwanzo, na hata na mamlaka ya kiserikali iliwatambua. Lakini tunataka kusema hivi, ama nataka niseme hivi kwamba mamlaka ya Mungu haizimwi na mamlaka ya kibinadamu. Mamlaka ya Mungu haizimwi na sauti ama kauli ya mwanadamu. Mwanadamu atapiga kelele, lakini mamlaka ya Mungu itasimama tu. Alipozaliwa Sethi, bado shetani aliendelea, na uovu ulivyozidi duniani alijua kwamba ameweza, kwa sababu alichanganya uzao wake. Lakini bado Nuhu alitokea. Alikuwa amebeba mbegu ya Mungu, na Mungu kupitia Nuhu aliangamiza kile kizazi. Kwa hiyo mamlaka, watu ambao wanaosimama kinyume na Mungu ni mtu anayesogelea kwenye uangamivu. Ni mtu aliyebeba kiburi ambacho kinatoka kwa shetani, kwa sababu shetani kiburi ndio kilichomuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Na kiburi hicho hicho ndicho ambacho kitakachomfikisha mtu kwenye maangamivu. Na Biblia inasema kwamba kiburi hutangulia uangamivu ama maangamivu. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba hawa Mafarisayo hawa walihoji maswali na Yesu akawahoji na wakashindwa kujibu, kwa sababu walikuwa wanamjaribu Yesu, kwa sababu ndani yao walijua mamlaka ya Mungu inayotenda kazi, lakini hawakutaka kumtambua Yesu kwa sababu walisimama katika zile mamlaka zao na walihofu, wakaogopa kwamba mamlaka zao zitapotea, kwa sababu walihama katika roho wakaingia katika mwili wakasimama katika mamlaka hiyo. Natamani niseme habari ya kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 ambayo ndio inazungumza kofia mbili ambazo mamlaka ya kidini na mamlaka ya kiserikali zinavyoweza kufanya kazi kwa pamoja katika kupata uvuvio kutoka katika mamlaka ya shetani, kwa maana kutoka kuzimu, kutoka kwa shetani. Lakini kwa sababu tunatafakari hili, na wacha tulitafakari hili, tutakuja kujifunza hilo wakati mwingine katika masomo mengine tunayoendelea naye. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani, na hata leo ukiangalia kwamba Mungu pale mwanzo alimbariki Ibrahim na alimwambia Ibrahim, angalia hizo nyota, baraka, wewe utakuwa na uzao ambao umezidi nyota zile, na nitakubariki, na atakayekubariki nitambariki. Maanake baraka ziko za kwake tele. Na akasema katika Kumbukumbu sura ile ya 28 mstari wa kwanza, utakapoisikia sauti yangu wewe ukanitii kwa bidii zote, kwa bidii zote, mimi ninaamuru baraka ziko kwangu, mimi nitaamuru baraka zitakufukuzia wewe, zitakutangulia, zitakuja mbele yako, zitakwambia I'm here, your blessings, you can use me the way you like. Lakini mpaka utakapokuwa umetii sauti ya Mungu na kukaa mbele za Mungu kama inavyostahili. Na Mungu anasema tena kupitia kinywa cha Paulo katika Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 3 ya kwamba tukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Maanake baraka ziko kwake, tumebarikiwa katika baraka za rohoni. Lakini fikiria leo hii kwamba mtu anapobarikiwa kila mtu anasema kwamba ni Freemason. Nani alisema kila anayebarikiwa ni Freemason? Kwa sababu ni shetani amegeuza macho na mioyo ya watu.
Akawafanya watu wajue kwamba yeye ndio mwenye baraka. Sikiliza nikueleze. Na hilo nilikuja kulitambua siku moja, nikasema, kama Mungu, kama hii mimi niko bado sijamjua Mungu kwa kiasi hicho, sijakaa mbele za Mungu kwa kiasi hicho, ni mambo ya zamani nazungumza haya. Na nikasema na Mungu amenibariki kwa kiasi hichi, na maana baraka zile ambazo ziko mikononi mwa Mungu kwa ajili yangu ni nyingi na kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo wacha nikae ndani yake na yeye ndani yangu ili nizishiriki baraka hizo. Na nimekuja kuziona baraka za Mungu kwa sura ya pekee yake ambazo hazina stress. Tunazozichuchumilia kwa jasho sio baraka za Mungu. Zile tunatembea katika agizo la kutumikia. Kumbuka Adamu alipewa, yule mtu alipewa kuilima nchi na kuitunza. Ni kwamba tunatimiza agizo la Mungu la kuilima nchi na kuitunza. Kwa hiyo tunatunza mazingira yake kwa kufanya kazi. Tunatunza mazingira yake kwa kuilinda, kwa kuilima na kufanya yale ambayo tunakusudiwa kufanya. Kufanya kazi, hayo ni matendo mema na kazi za siku zote. Lakini yako yale ambayo ni matakatifu ambayo yanatokana na yeye. Na hapo sasa shetani amewafunga watu macho wasiyajue hayo. Lakini kwa hapa kusema katika tafakari ya leo kama tulivyopewa, hawa Mafarisayo walijua ya kwamba iko mamlaka ya Mungu. Na leo nataka kusema nawe kwamba iko mamlaka ya Mungu. Bwana ametupa kuijua na kuiona leo katika sehemu ndogo ya tafakari hii kwamba Mungu ni mbaraka wetu. Na alimbariki Yusufu, akatengeneza mkondo wa baraka kupitia Yusufu, na Israel familia yake ikaishi salama Gosheni. Neema ya Mungu itutoshe katika kutafakari. Je, ulikuwa unaamini hilo? Ama ulikuwa unaamini kwamba kila pesa inayopatikana inatoka kwa shetani? Niko hapa kukuambia kwamba Mungu ni mbaraka wetu na baraka zake zinatutangulia. Na wewe ambaye uliyekuwa unafikiria ya kwamba kuishi katika umaskini ndio kuishi na Mungu, niko hapa kukuambia yuko mtu mmoja aliyesimamishwa kama mbarikiwa ambaye ni Ibrahim, ili azibebe zile baraka za Mungu ziachiliwe kwetu baada ya Adamu kumisuse na kuharibu ile neema ambayo alikuwa amepewa. Kwa hiyo Mungu, kwa sababu baraka zile zilikuwa zimekusudiwa kwetu sisi, bado Mungu alimtafuta mtu ili aweze kuzibeba, naye ndio Ibrahim, naye alibarikiwa kuliko wabarikiwa wote. Na wewe ukikaa vizuri kwa Mungu, lakini kumbuka alijaribiwa katika kipimo cha kuishi katika ukamilifu kwa Mungu, ndiposa akaitwa baba wa imani katika kuzibeba baraka. Na wewe utakapokubali kutembea na Mungu katika kanuni zake, utaishi katika imani, na katika imani hiyo hiyo baraka zako zitaachiliwa. Maana kwa nini unatakiwa kuishi kwa imani? Kwa sababu baraka zako zinatoka kwenye mkondo wa rohoni wa Mungu Baba. Hazitokani na vitu vinavyoonekana kwa macho ya damu na nyama, bali vinatoka katika kiuno cha Ibrahim, kutokea katika mkondo wa Mungu aliouachilia kwake. Na Mungu akubariki. Wacha tuombe ili tuweze kukaa katika neema yake na kushiriki baraka zake katika ulimwengu huu wa damu na nyama zinazotoka katika ulimwengu wa roho. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, wewe uliyembarikiwa nasi umetufanya kuwa wabarikiwa. Leo hii tunatubu katika makosa tuliyoyafanya, kuishi katika kupoteza tumaini, lakini wewe ndiyo tumaini letu, na leo tumetambua hilo, na kwa uweza wako Bwana tuko tayari kurudi, tuko tayari kukaa mbele zako ili tukaonekane mbele zako kama wabarikiwa. Unapoachilia baraka zako kwa watoto wako, nasi ukatukumbuke, neema yako ikawe pamoja nasi, na kwa uweza wako Baba ukatutendee. Tuko tayari kukaa nasi tumekaa sasa, tuko tayari kunyoosha mikono yetu kwako wewe, nawe Bwana ukanyoosha mkono wako kwa ajili yetu, na ni kwa utukufu wako Baba tukakutukuze wewe katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Bariki familia zetu, bariki watoto wetu, bariki kanisa lako, bariki watumishi wako, bariki nchi zetu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu atubariki.